Huu utumishi labda huko nje, ila kwenye huu utumishi ili uende lazima uwatangulize wengine na wahesabu kuwa bora kuliko wewe. Lazima uishi kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Uishi kwa ajili ya watu wengine ni lugha ambayo ni ngumu. Najua nafsi yako kama inakutana na mishale ya moto, ndio inabidi ujifunze na ujue kuwatanguliza. Akatumika, akajifanya mtumishi, mtumwa, the servant, anawatumikia watu. Yaani mfalme wa falme, jina Bwana maana yake ni mtawala, mfalme wa falme, anatumikia watu. Mfalme nani ushakumkuta anatumikia watu? Anatumikia watu. Ushakumkuta? Akajifanya mtumwa, akatumika kwa unyenyekevu. Na sisi anatualika, anatuambia vaeni nira hii, sio nyingine, nira hii na kifungo hiki hiki, upole, unyenyekevu, mwainue wengine ninyi. Na Mungu cha ajabu huwa anashughulika na mambo ya watu kama hao. Yaani hawajawahi bakigi kuwa mikia, never. Bwana asifiwe sana. Ndio wanaokuwa wakuu na wakuu na zaidi, wanainuliwa kila inavyoitwa leo, kwa sababu wamejua kanuni, tanguliza wengine alafu wengine atafuta. Bwana asifiwe sana jamani, haleluya. Nia ya Kristo, maisha ya Kristo, utumishi wa Kristo. Katika mambo sita ambayo ibidi tujifunze hapo tu kwanza, hayo mambo matatu hebu yashikilie. Bwana asifiwe sana. Nia yako, nia yako, nia yako ya ndani isibatili mambo yako. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu unaweza ukavifanya ni vizuri, lakini nia ya ndani inabatili vile vitu, inabatili ile kazi unayoifanya ambayo ni ya baraka kabisa, inabatili kwa sababu hufai kwa ajili ya ufalme wa Mungu wala kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Lakini maisha yako, style of your life, maisha yako yamekaidika hivyo. Ni mambo matatu au manne? Hujaandika mangapi? Kuta matatu. Bwana asifiwe sana. Maisha yako utangulize ufalme kwanza. Sema ni ufalme wa Mungu kwanza, mengine yatafuata. Ufalme wa Mungu kwanza. Usigawanyike ndani, usigawanyike kwamba mimi unajua ni kama vile mwelewe Kristo, elewa mambo yanayohusu ufalme, na baada ya hapo simama hapo. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ni mwaminifu, atasaidia na atatenda. Jamani, si sawa? Naomba usimame. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Bwana natamani, Bwana natamani, Bwana siku zote, Bwana wangu siku zote. Oh Baba natamani, Yesu wangu natamani, oh siku zote, Nawe wenenda kwangu kufanane nawe, kusema kwangu kufanane